Na miongoni mwao ambao sote tumekubaliana katika shirikisho ni wewe Maalim, kwamba katika maisha yako yote umetufundisha, lakini baadaye umekuwa kiongozi katika Wizara ya Elimu, umeendelea kusimamia haki za wafanyakazi, na hatujapata taarifa yoyote kwamba labda ulimdhulumu mtu au ulimkatalia mtu jambo, pamoja na kwamba kwa tabia zako za ukweli watu wanasema Maalim Cheketu alikuwa mkali, ndio, lakini
Kweli.
Hakuna mtu alisema kwamba labda alimdhulumu kitu fulani. Kwa hiyo tumeamua mara kwa mara tutakuwa tunakuja hapa kukuona. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na afya, ili tukija hapa tuendelee kukuona.
Kuongoza wenzangu kama ulivyosema, nilikuwa mkali, lakini ukali wangu sio kwa sababu ya nini. Ukali wangu nilikuwa nataka zile kazi za watu ziende vizuri, na alhamdulillah wale nilikuwa nikisimamia nao walikuwa wakinipenda, wanapenda ushauri wangu, wanapenda niwakosoa na nini hii na zile taratibu zangu. Tukawa tumekaa vizuri sana kazini, na muda ulipowadia kwa mimi kumaliza muda wangu wa kazi, yani kufika umri wa kustaafu, nimestaafu kwa salama salimini.
Alhamdulillah.
Sasa hichi chama cha walimu ni chama ambacho tumekianzisha sisi wenyewe.
Ndio.
Mbali kuwa na kiongozi katika Wizara ya Elimu, lakini bado nilikuwa kiongozi katika mwanachama katika chama cha walimu, na tukenda vizuri hadi siku nilipomaliza utumishi wangu serikalini.
Chama cha
Na uzuri zaidi kwamba wenzangu ZATU waliniaga vizuri, na nakumbuka walinilipa zawadi. Ushauri wetu alhamdulillah tunakwenda nao vizuri hadi leo. Na leo naona wale wanaosimamia vile vyama ambao nyinyi shirikisho mmekuja,
Ndio.
Mmekuja. Kwa hivyo nashukuru. Kwa nilipata salamu kwamba ZATU wanakuja, kumbe si ZATU, wanakuja shirikisho.
Ndio.
Kwa hivyo nasema mimi alhamdulillah na karibuni hapa nyumbani.
Asante kwa kupata fursa hii Bi Fatma kuja kukukagua. Kama unavyojua kwamba karibuni mwezi wa 5, tarehe 1 tutakuwa na maadhimisho ya Mei Mosi ambayo yatafanyika mkoa Mjini Magharibi, na kwa mwaka huu tumepanga shughuli 7 zikiwemo kilele, kongamano, michezo, kupanda miti, kukusanya changamoto, lakini vile vile na kutembelea wastaafu wale ambao tulikuwa nao kwenye vyama au katika sehemu za kazi ambayo katika maisha yao walikuwa walishirikiana na sisi katika kuendeleza hizi jitihada za kutetea haki za wafanyakazi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeonana, tumekukuta hujambo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunachohitaji kwa kwetu, tuliojia kwetu hapa ni mambo mawili. La kwanza, kwa niaba ya shirikisho kukushukuru kwa jitihada zako zote tulizokuwa nazo pamoja katika kipindi chako ukiwa kazini. Lakini la pili, nimepewa zawadi hii. Mzigo huu ni wako kama zawadi ya kukutembelea.
Haya, asante, shukrani.
Mzigo wenyewe sio mwingi, hali si nzuri sana, lakini angalau utapata tambi ya siku moja.
Hakuna kupata kudogo, alhamdulillah.
Basi tuombeane dua, tuombeane dua kwamba tuko pamoja.
Inshallah. Inshallah.
La pili, tunahitaji busara zako, tueleze wewe ulikuweje katika chama, ulifaidika vipi na vyama, na pia unaionaje ziara yetu ya kuja hapa, na usia yako kwa sisi tuliobakia kwenye vyama na wafanyakazi kwa ujumla ambao hawajajiunga. Karibu Bi Fatma.
Haya, asante. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia mimi na nyinyi pamoja tukiwa hai na tukaweza kufika hapa, na nasubutu kusema hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuiteni na jina langu Mwenyezi Mungu pengine aliliandika kwa siku ya leo, na nyinyi mkaweza kufika hapa tukawa hai sote tuko salama.
Alhamdulillah.
Lakini pia nakukaribisheni, karibuni sana, hapa ndo kwangu. Lakini pia nilikuwa na mwenzangu ambaye ameshatangulia mbele ya haki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuhusu mie kwa chama cha wafanyakazi, mimi nimeanza kuingia kwenye chama cha wafanyakazi toka 2006 kama hivi na saba, 2006, 2007, kitu kama hicho. Na nimejiunga na chama mpaka nimefikia kustaafu kazi 2024. Na nimekuwa katibu wa chama cha wafanyakazi katika tawi la mamlaka ya viwanja vya ndege si chini ya miaka 12. Ni katibu wa chama cha wafanyakazi pale. Sema kweli wafanyakazi walinipenda, na kila nikiwaambia nipumzike wananiambia a, wewe ndio tunakutaka uwe katibu wetu.
Muendelee.
Kwa hiyo nilikaa nao kwa vizuri pamoja na viongozi wangu pia, pamoja na kwa kulikuwa na utata wa hapa na pale, lakini na mimi nilisubutu kujikaza, nilisubutu kusema, nilisubutu lolote lile linifike, lakini nifanikiwe na wanachama wangu. Kwa hiyo nashukuru, nilikaa vizuri sana na mabosi wangu, na nasubutu kusema mpaka leo hii wao wenyewe wanasema kuondoka kwako wewe pale, sasa hivi hakuna atakayevaa viatu vyako, maana mambo mengine hatuyapati na hata tukisema hatusikilizwi.
Ndiyo.
Kwa hiyo hicho kitu nasubutu kusema kwamba nilifanya kazi vizuri na nilikaa na wanachama wangu vizuri, pia nilikaa vizuri na viongozi wangu wa chama cha wafanyakazi COTU, ZATUC, tulikuwa tukishirikiana kwa pamoja. Tukiona huku tumeshindwa, tunatoka tunakwenda kule, tunawaeleza zile shida zetu na matatizo yetu. Na shida kubwa iliyokuwepo kwa vyama vya wafanyakazi, mimi nasema waajiri na chama cha wafanyakazi kupitia katika matawi yetu au kwenye matawi ya wizara, maidara ya serikali au idara za watu binafsi, tumekuwa kama watoto pacha. Ni lazima tutagombana, hata watu kija kupata ndio tunakuwa sasa tunajijua kama sisi ni baba mmoja mama mmoja. Waajiri shida sana kukubali kwa mara moja mambo ya wafanyakazi. Hiyo ndio shida, ndio tatizo kubwa sana. Lakini sasa mimi ninachokiomba wafanyakazi wasirudi nyuma, au wanachama wa chama cha wafanyakazi wasirudi nyuma, kwa sababu wakiachia ndo wanawapa mwanya, na akiwapa mwanya ndo wanakosa kupata haki zao wanachama.
Sasa tupe wito wako kwa viongozi walioko sasa na wanachama pamoja na wafanyakazi, wakati huo ni mstaafu sasa.
Wito wangu kwa wanachama walioko sasa hivi makazini, viongozi pia wa vyama vya wafanyakazi, ninawaomba wasirudi nyuma, wajikaze. Japo kwa nilipoondoka niliambiwa kwa upande wa mamlaka viwanja vya ndege nilipoondoka kwamba nimeambiwa hakuna atakayevaa viatu vyako, japo kidogo atavaa, kisogee mbele tu kidogo, lakini wasiache kabisa kabisa, wajikaze.
Ndiyo.
Changamoto ni jambo la kawaida.
Ndiyo.
Changamoto ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi nawaomba wajikaze, kwa sababu sasa hivi kuna mabadiliko na mabadiliko yako mengi kwenye mashirika. Sasa hivi kama mfano uwanja wa ndege sasa hivi kuna ninavyosikia sijui kuna mambo ya mabadiliko.
Ndiyo.
Kwa hiyo lazima na wao wawe tayari kwa hayo mabadiliko yatakayokuwepo.
Ndiyo.
Pia nawaomba sana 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 katika haya mabadiliko, sio kwa sehemu ya uwanja wa ndege tu, hata sehemu nyingine wanapoona mabadiliko na wao wabadilike, wakae vizuri na wale watu ambao wamewekwa wapo pale, ambao ndio watakuwa pengine wakurugenzi wao au wasimamizi wao wa ile idara au ile wizara, wakae pamoja wazungumze. Lakini pia chengine ningeliomba kupitia ZATUC au kupitia vyama vya wafanyakazi, hawa waajiri Lazima kila wakati muwe nao pamoja, ikibidi hata kama miezi mitatu kwa miezi mitatu kwa mara tatu kwa kota, muwe nao muwaeleze hasa. Pengine watasema kwamba wengine wanasema hawajui nini chama cha wafanyakazi. Kwa kwambia chama cha wafanyakazi ndio nini? Si hatujui chama cha wafanyakazi nini. Sasa mimi naomba labda mkikaa baada ya miezi mitatu pengine muwe mnawapa semina japo ya siku moja tu, muwaombe hata kama hakuja mkurugenzi lakini anao chini yake, waje wasikilize nyinyi wafanyakazi mnafanya nini na mnataka nini kwa wale wanachama, kwa sababu wanachama sasa hivi wakisikia kwamba tumeomba kitu fulani wala hatupati, sisi tumefanya hivi, chama gani hicho, mimi nitatoka, mimi nitafanya hivi. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, hata mimi nilipokuwepo hivyo vitu vilikuwepo, lakini nilikuwa sana nawasisitiza, nawaambia subirini, maendeleo yatakuja, na alhamdulillah tulikuwa tunafanya na yanakuja, na niliwaacha mpaka hii leo mimi wananijia hapa, alafu tuna moja mbili tatu, hebu tupe ushauri. Wanakuja na hapa ushauri, nawaambia, na wanarudi kazini, wakienda alhamdulillah ule ushauri niliowapa wanafanikiwa. Ila tu nawaambia msiwe wakali, msiwe na hamiza, msiwajibu majibu ambayo yalokuwa sio, wajibuni vizuri, wanafanikiwa. Lakini sasa kuna kitu chengine kwenye vyama vya wafanyakazi, kuna vikao vile vya waajiri, ambapo vikao vingine viongozi wale wa kotu wanatakiwa kuingia kwenye ile kamati, lakini pia waajiri kwao inakuwa shida. Wanafanya vikao vyao, wanamaliza, hata kuwaita hawawaiti kwa kuwashauri wala kwa nini. Kwa hiyo wao wanachoamua ndo wameamua. Kwa hiyo wanachama watakosa haki zao na wataendelea kukosa haki zao. Mimi naomba tu wafanyakazi wote wa Zanzibar hii wajiunge na vyama vya wafanyakazi. Hakuna kisichokuwa na hasara wala kisichokuwa na faida. Faida ipo, na faida yake ndo kama hii. Unaingia kwenye chama cha wafanyakazi, una haki zako chungu mzima unazitaka. Kwa mtu mmoja mmoja si rahisi kuitetea haki yako. Kwa mtu mmoja mmoja si rahisi kuitetea haki yako, lakini mkiwa wengi mnalipeleka lile swala lenu kule, basi swala linatetewa hata kama kisheria linatetewa mpaka wewe unapata haki zako. Lakini ukisema wewe kama wewe unaweza kwenda mpaka ukakata tamaa ukasema mimi mpaka hapa naona nishashindwa, bora basi nisamehe. Kama kwa mimi nawaomba sana wafanyakazi wajiunge na vyama vya wafanyakazi popote vilipo, chochote kile chama ambacho wanachokipenda, na maana kuna vyama mbalimbali, kuna za nani ya ZAEFA sijui kuna vyama gani sijui kuna vyama gani. Mimi naomba wajiunge. Naomba.
Asante Bi Fatma. Na sisi kama walivyosema kwamba watu huja kupokea ushauri, na sisi leo tushaupata ushauri mwingi tu, na ziara hii ni ndefu, Mwenyezi Mungu akijalia, tunapitia viongozi mbalimbali, wastaafu, wagonjwa, kuja kuwakagua. Ushauri tulioupata utaenda kukaa na wenzetu tuone namna gani tutafanyia kazi.